Karibu mtazamaji, na usikose kuungana nami hadi tamati mwa taarifa zetu. Naitwa Khadija Mwinyi. Afisi ya Wizara ya Elimu katika kaunti ya Mombasa tayari imeanza kupokea barua za kuomba kazi kufuatia tangazo la serikali kuwa itaajiri walimu 70,000 kwa kandarasi ya miezi 3. Mwanahabari wetu Brandy Mwandola ametuandalia taarifa hiyo.
Ni siku moja tu baada ya tume ya kuajiri walimu nchini kutangaza nafasi 70,000 za kuajiri walimu. Na hii leo hapa katika Wizara ya Elimu mjini Mombasa, baadhi ya walimu wamejitokeza ili kujisajili katika nafasi hizo. Karani katika afisi ya tume ya kuajiri walimu nchini TSC kaunti ya Mombasa, Emma Kivuva, ametuarifu kuwa baadhi ya walimu wamejitokeza kuleta maombi yao na wanatarajia idadi hiyo kuongezeka ifikiapo tarehe 5 mwezi huu, ambapo ndio siku ya mwisho kuleta maombi yao.
The response wasn't bad kwa sababu hata asubuhi tukija hapa people were already here. There were some who came before even we opened the office, and they started registering immediately we opened the office. The turnout is not all that bad. They are coming.
Miongoni mwa waliofika kwenye afisi za tume hiyo ni Peter Orwa kutoka eneo la Bangladesh hapa mjini Mombasa, aliunga mkono hatua hiyo ya serikali, huku akisema kuwa walimu watakaoajiriwa kwa wakati huu watasaidia kuhakikisha kuwa wanafunzi wameweza kukalia mitihani yao ya kitaifa na kuisahihisha bila tashwishi yoyote.
Hii ni contract ya 3 months, ambapo mimi kwa mtazamo wangu serikali inataka tu ya kwamba mitihani ifanywe na mitihani isahihishwe, na mitihani ndio matumaini ya hawa watoto, ndio future, it is the hope for their future. Kwa hivyo mimi kama nimekuja tu angalau to oversee kwamba mtihani imefanywa, mitihani imesahihishwa, kama nitapewa fursa hiyo, alafu basi kama tutarudi tena tuambiwe tusubiri, tutazidi kusubiri mpaka wakati utakapofika kuajiriwa.
Hata hivyo, Faith Kalunde ameonekana kuwa na maoni tofauti, huku akiomba serikali kutafuta suluhu ya kudumu kukabiliana na swala hili la kuwalipa walimu.
Even the teachers whom we are out there, we cannot supplement the teachers who are in the process now. So that's not the solution. They should look for the permanent solution for this. Yeah, the government should do something about this.
Katibu mkuu wa chama cha walimu nchini Wilson Sossion alikashifu hatua hiyo ya serikali na kusema kuwa iwapo watawaajiri walimu hao basi wawaajiri kikamilifu, na kuongezea kuwa walimu hawako tayari kurudi kazini hadi pale matakwa yao yatatekelezwa.
We are demanding that if indeed there is capacity to hire additional teachers beyond this strike, and should you make a mistake to write even a single employment letter to any of the teachers, you must be prepared to hire them on permanent and pensionable terms, even if it means causing another strike to have them hired on permanent terms. We are prepared to do that.
Hatua hii ya kutangaza nafasi za usajili kwa walimu 70,000 imejiri baada ya mgomo wa walimu kufikia wiki yake ya 5 sasa kwa madai ya kutaka nyongeza yao ya mishahara ya asilimia 50 hadi 60, huku serikali ikishikilia kwamba lazima mitihani ya kitaifa ifanyike kama ilivyotaribiwa katika kalenda ya masomo na walimu wakidinda kurudi madarasani. Nikiripotia habari za Mwambao, naitwa Brandy Mwandola.